Nyumba ndio hii hapa nimekwambia. Nyumba kama inavyoonekana ni nyumba kubwa, mazingira yake mwenyewe unayaona.
Nimeona nyumba nzuri kweli.
Mazingira yanavutia dada yangu. Yaani kama bei niliyokuambia bei ya nyumba ndio vile vile. Unaona unatakiwa uzingatie nyumba ina self container, kila kitu, choo kizuri, choo kisafi.
Nimeiona dadangu.
Mimi ndo dalali maarufu hapa mjini. Wenyewe wananijua. Kwa hiyo mimi siwezi nikanilii mtu wangu nikabeba kwenye nyumba mbaya, hapana. Na nakuza brand ya udalali. Kwa hiyo nyumba kama una self container, choo kizuri, njoo uone hata mwenyewe roho yako ipende. Upende mwenyewe roho yako ipende. Mimi ndo dalali maarufu hapa mjini, wananijua. Mimi ndo dalali Masebele ndo mimi. Nyumba nzuri inavutia. Unaona?
Nimeipenda dadangu. Nyumba nzuri kweli. Yaani hata kwa hiyo bei tukubaliana.
Yaani unapojiachie nyumba nzuri. Yaani bei tunaelewana ndio hiyo hiyo. Yaani nyumba nzuri inavutia. Kwa kuona dadangu unapokuona, nyumba nzuri sana.
Naiona yani imekaa vizuri.
Wewe wananijua mimi ndo dalali Masebele.
Naona hapo kuna mgeni.
Ona sikia fagio limepasuliwa kabisa huko.
Kuna mtu kahamia, huyu yule mimi namfahamu. Au kaletwa na dalali gani?
Mimi nimekuwa taarifa.
Mimi sijui chochote na kwenda mwanangu kwanza tunaangalia kwa kuna dada. Hapo namsikia.
Hivi anahamia kwenye nyumba, wenzake wote wanakuja na kuondoka, yeye bado ndio kukaa.
Alafu amehamia hajaonana hata na wenyeji. Hivyo hivi kama sisi ndio wenye huu mji.
Kashauriwa na
Huyu leo usiku tunamnyosha.
nani? Leo
Usiku leo tunamnyosha.
ndoa yake lazima ingie huku.
Kama wenzake wote ambao walikuwa wanakaa kwenye nyumba ile amehamia hajapitana na wenyeji.
Wanafunga geti hata kuja kutoa taarifa. Yaani huyu
Kauchokoza moto leo usiku leo tunaye.
mimi nakuamini wewe mkubwa wangu.
Tunaye.
Yaani huyu leo siwezi nikakuangusha.
Yaani hapa tunaenda kuwapa taarifa na wale wengine.
Tunakamata.
Umesikia? Na tena nakutana kwa tunaenda nawapa taarifa wale, naambia usiku tukutane kwenye kikao. Usiku wenu leo tuna kikao kizito. Waambie tuna kazi nzito, sitaki dharura yoyote. Si unanielewa?
Sawa sawa. Nakuelewa mkubwa, nakuelewa.
Huyu binti twende tutamkoma tuondoke. Twende.
Mbweku mbweku cheza mbweku cheza mbweku mbweku cheza mbweku cheza mbweku mbweku cheza mbweku cheza mbweku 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 cheza mbweku mbweku cheza mbweku cheza mbweku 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 mbweku cheza mbweku.
Igwe. Abracadabra kadabra kadabra. Igwe. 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 Sasa nisikilizeni. Nadhani kila mtu hapa maagizo yangu aliyapata. Kwenye ile nyumba ambayo watu huwa hawakai kwa ajili yetu, kuna nyama mpya imejileta. Ile nyama tunaenda kuishughulikia sasa hivi usiku huu. Na kutuma kamjaribu, tunakusubiri hapo uje utupe majibu.
Kwako Bwana kuna kila jibu la maswali ninayouliza. Akili Jina la Yesu unataka nini kwangu? Hapana. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Sasa nasemaje? Mungu wangu wa mbinguni aliyenileta hapa duniani anajua nguvu nilionayo. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Bwana mtakatifu, Mungu uliopo, Bwana kilichoko hapo Bwana hakina mamlaka kwa nyumba yako, na kupatilisha kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka na kung'oa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka, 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 ng'oka. Hauna nafasi. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Bwana, naamuru jina lako Bwana, onekana sasa Mungu wa Israeli, na ijulikane kama upo. Toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka, una mamlaka. Moto wa Yesu Bwana, moto wa Yesu Bwana, damu yako iliyomwagika Kalvari Jehova inanena mema sasa. Nahitaji ile damu yako Bwana ukikongo huyu mchawi wa chini kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana umenionyesha kwamba nyumba hii Bwana, sasa Bwana nahitaji kwenda kulala. Jehova, naomba unionekanie hata Bwana katika usingizi wangu leo Jehova. Naamini Bwana nyumba uliyoleta Jehova, nyumba hii ina vitu vya ajabu, lakini naamini Bwana kwa jina lako nitavuka. Oh, haleluya.
Mbweku mbweku. Kwe kwe kwe. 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 Kwe kwe kwe.
Imekuwaje?
Huyu mtu hawezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Huyu mtu ana vizingiti.
Mtu mwenyewe anaonekana hata hapa hajai. Anakushindaje mtu kama wewe?
Inahitajika nguvu mkuu.
Sasa cha kufanya, tunaenda sote. Tayari vijana?
Ndio mkuu.
Igwe.
Mbweku mbweku. Kwe kwe kwe. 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 Mbweku mbweku.
Huna mamlaka hayo. Ndani ya jina la Yesu hamnayo mamlaka. Baba mbinguni, Baba nijua vyema mtoto wako Jehova. Bwana nijua vyema. Bwana mchana ulinionyesha pamoja Jehova, lakini Bwana jina lako lilijidhihirisha Jehova. Bwana nahitaji hata muda huu Bwana lijidhihirisha wakati huu Jehova. Bwana naamini Bwana nguvu zako Bwana zina nguvu kuliko uchawi wao Bwana. Bwana umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana huyu ni nge. Bwana huyu ni nge. Kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Una mamlaka hayo kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Una mamlaka hayo. Jina la Bwana lina nguvu kuliko nyie. Kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Wewe huna mamlaka. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana umejidhihirisha mwenyewe siku ya leo Jehova. Nahitaji Bwana ujidhihirishe kwenye maisha yangu Bwana. Nyumba niliyoingia Bwana, yamkini Bwana ilitegwa vitu Bwana, kina historia chafu, lakini naamini Bwana katika jina lako yote yanawezekana Bwana. Oh haleluya. Kana mwenye Jehova mtakatifu, shuka mwenye Bwana, ukinionekania mtakatifu mtoto wako Jehova. Bwana mimi kwako Bwana sina chochote Jehova, lakini Bwana endelea kunitia nguvu Jehova. Bwana majaribu ni mengi Bwana, yamkini Bwana amenipandia kwenye nyumba hii Jehova, nisiishi kwa amani Jehova. Bwana nahitaji amani yako Bwana, itawale kwenye maisha yangu Jehova, nahitaji amani yako itawale kwenye moyo wangu Bwana. Onekana mwenyewe Bwana, nilinde, nitetee mtoto wako Bwana.